Pale goli.
Leo tunalala pale.
Mimi leo nataka nikikwambia ushawahi kufanya mtihani bila shaka.
Nimefanya vizuri.
Ushawahi kufanya mtihani bila shaka.
Sana na
Nianze.
Na hapo ametoka mtihani.
nimetoka kumaliza Ijumaa.
Na nakuuliza swali moja, nitajie sifa tatu za jumba la maajabu Meja Isamuhyo.
Kwanza halijulikani.
Nakuja kwa eh?
Halijulikani.
Hiyo ni sifa ya kwanza.
Yaani unalijua baada ya kufanyiwa maajabu. Sijui unanielewa? Sifa ya pili linakuwa jeupe.
Hilo jumba la maajabu.
Hiyo jumba la maajabu lazima liwe jeupe. Yaani sijui nyumba nyekundu
Yaani wewe liangalie lile jumba afu nipe sifa hizo tatu.
ndo nakupa. Kwanza halijulikani mpaka litakapofanyiwa maajabu. Kumbe hili jumba la maajabu ndo utapolijua. Pili,
Mchana linakuwa jeupe ila usiku gold.
gold. Alafu lazima liwe jeupe. Alafu sifa ya tatu inakata vipulizo vyote.
Jumba la maajabu.
Vipulizo.
Vipulizo.
Vile vitu vya kumuwaza.
Vya kumuwaza kibeku.
Huyu kanipa sifa tatu.
Inakata vipulizo vile vya kuuaua vile. Ndio maana watu walikasirika wakatoa milioni.
Watu wanatoa milioni sana kuhusu jumba.
Milioni sana. Milioni 30 watu. Masaa 72 watu wamelipa masaa 12.
Bwana, sifa tatu za jumba la maajabu.
Famasi ala.
Sifa jumba la maajabu. Wakati nyumba za makolo zikiwa thamani yake ni milioni 30. Yaani jumba la maajabu ni faini ya masaa tu mawili ya mechi. Ndio jumba la maajabu kwanza, maajabu yake ya kwanza. Maajabu ya pili ya jumba la maajabu lina clean sheet. Jumba la maajabu lile yani halijawahi kupoteza mechi.
Sana.
Yaani halijawahi kufungwa tangu lianze kutumiwa.
Na lenye mshaanza kulihesabia.
Lina unbeaten lile. Yaani lile jumba la maajabu lina unbeaten.
Wewe ukifunga watu wakienda kwenye jumba la maajabu wakirudi zinarudi.
Yaani wakirudi uje hapa lazima yani mtu achukue pointi tatu Yanga lazima aondoke nazo. Sifa ya mwisho kabisa ya jumba la maajabu linawaumiza sana wapinzani wa Yanga.
Sifa ya mwisho.
Yaani mpinzani wa Yanga akisikia kwamba kuna mechi Meja Jenerali Isamuhyo, cha kwanza lazima afikirie kuhusu jumba la maajabu, kwa lazima aumie. Huwa linatoa sana maumivu.
Bwana Godi, tumzungumzie Mudathir haya basi. Mimi napenda kumuita uncle. Amenikandia goli lakini
Kwanza nitakwambia kitu, Mudathir haya basi leo mpira umeisha pale, tukawa tunazungumza naye akanipa ujumbe mzito sana ambao mimi umeniuma, na nawaambia na mashabiki wenzangu ambao tunashabikia Yanga pamoja. Inawezekana tuna comments kwenye peji ya klabu, inawezekana tuna comment kwenye peji ya Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni. Comments zetu ambazo ni against Bakari Nondo. Ndiyo kapteni ambaye kwenye hii misimu minne kanyanyua makombe yote ya ndani ya nchi yote akiwa kiongozi. Na kama akiwa kiongozi hakuna binadamu ambaye hakosei. Kila binadamu anakosea. Mimi nina makosa, na binadamu mwingine yoyote anayejijua kaumbwa na Mwenyezi Mungu kwenye huu ulimwengu ana makosa yake. Akiwa kama mfanyakazi, akiwa kama kapteni kiongozi wa timu yetu, akiwa kama mchezaji kiongozi wa timu yetu, anaweza kukosea muda wowote na kupatia muda wowote. Katufurahisha hapa dhidi ya Simba, amekosea, na alipokosea tunatakiwa tupunguze maneno makali kwa wachezaji wetu, aidha Bakari au mwingine yoyote. Nimeona msimu huu ukisema uwafanyie tathmini wachezaji wa Yanga, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye hana makosa, hakuna.
Wote wamekosea.
Na hakuna hata mchezaji mmoja ambaye hajawahi kupatia. Wachezaji wote walipatia na wachezaji wote waliwahi kuwa na makosa. Kwa nini kosa likifanyika kwa Bakari ndio linaonekana kama ndio kosa, yani kama kaua?
Kubwa kauza timu.
Sio kweli, huo sio mpira. Leo hapa JKT tumeshangilia goli la kujifunga kwa JKT, tumepata furaha. Kwa hiyo kuna siku kumbe tunaweza tukafurahi kwa mpinzani kujifunga, na kuna siku tunaweza kuumia kwa timu yetu mchezaji kujifunga.
Kuna siku
Yaani hilo wala halikwepeki, ni football.
alikuwa that is football.
Na nimesema mara nyingi, mara ya mwisho nakumbuka nilisema tujifunze mpira wa Manchester City na Everton. Kama Manchester City anagombania ubingwa na akaweza kumfunga Arsenal anayegombania ubingwa, alafu akaenda kupoteza na Everton, huo ndio mpira. Yaani huo ndio mpira.
That is football.
Usichukulie mpira kwamba kwa sababu unaweza kumfunga mpinzani wako ambaye ni title contender, basi wale vitoga wote kamkumbe kamkumbe wanakuwa uwakanyage. Sio kweli.
Inawezekana ukamfunga mkubwa mwenzio, lakini kitoga akafanyeje? Akakufunga. Inawezekana ukawafunga vitoga, alafu yule mkubwa mwenzio ukamkanyaga. Leo tunaelekea kwenye EPL, Arsenal anakaribia kuwa bingwa, si ndio?
Karibia.
Anakaribia, bado sijamtangaza, anakaribia, lakini kashafungwa na Manchester United, mkubwa mwenzie, si umeelewa? Ingewezekana Manchester United kwa fomu aliyokuwa nayo ile ambayo alikutana na Arsenal, ingewezekana Arsenal angemfunga Manchester United, lakini ndio mpira. Yaani iliwezekanaje Manchester City akafungwa na Everton? Si tusifungwe nani? Kwa kwenye mpira tukijifunga tukubaliane na wachezaji wetu, imetokea mistake, tuongee nao wenyewe, lakini sio matusi. Mpira hujaisha huu. Mimi naambieni ligi haijaisha hii. Alafu kila siku nasema, niliwaambia tukiwa na alama 5 juu kwamba ligi haijaisha. Alama 5 ni mechi tatu tu, mechi mbili. Ukipoteza mechi mbili, mtu akishinda mechi mbili anakaa juu kwa alama 1. Lakini tumepoteza mchezo mmoja, tusibaki alama 2. Alama 2 zinaweza kutokea ubingwa bila shida. Alama 1 inaweza kwani mwaka jana mpaka tunacheza Simba mechi ya mwisho tulikuwa tunaongoza ligi kwa alama ngapi? Si tofauti alama 1. Tulivyoshinda ule mchezo ndio tumechukua ubingwa kwa pointi 4. Si ndio? Ligi haijaisha. Tukubaliane na wachezaji ambao wako Yanga sasa hivi watugee ubingwa.
Shukrani sana God.
Mimi na hasira ujue, afu kuna muda nawaona watu mimi nikiongea, oh, yule anajifanya Yanga sana. Kwani akikosea wewe unataka umfanyeje sasa? Haya, subiri. Mimi nawauliza swali. Yao si anacheza vizuri sana. Mpaka watu wengine wanamuona Mwenda kama hafai. Wakati Yao kaumia, aliyekuwa za namba 2 atugea matokeo nani? Mwenda katugea matokeo kwenye mechi kibao. Israeli Mwenda katugea na assist karibuni 4 kama sikosei, kama zijafika 5. Haya, tuulizane tena swali la pili. Wakati anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, saizi kaumia, anacheza nani?